Anaandika mchambuzi wa soka hapa Tanzania Alex Ngereza, anadai kwamba kwa mfano Elie Mpanzu anabaki Simba, Faisal Salum Feitoto anasajiliwa Simba, na kwa bahati nzuri wanampata Pacome na Max Nzengeli au Pacome au wanampata hata Celestin Ecua, halafu Fadlu Davids anabaki kama kocha mkuu na Murtaza Mangungu anabaki kama mwenyekiti wa Simba, na uhakika Simba itakuwa hatari sana. Aliweza kutoa mawazo yake Alex Ngereza wakati akitoa uchambuzi wake jinsi gani ambavyo anatamani Simba Sport Club ambayo inahitaji wachezaji wachache zaidi kuliko hawa ambao wanawategemea waweze kuwasajili ambao ni wengi zaidi, huku akitamani sana mchezaji kama Elie Mpanzu lakini abaki kunako klabu ya Simba, lakini pia Simba iongeze tu kiungo kama Faisal, na kwa bahati nzuri wakampata mchezaji aidha kati ya Max Nzengeli au Pacome au wanampata Celestin Ecua, halafu kocha abakie huyu huyu Fadlu Davids. Basi anaamini kwamba Simba hiyo itakuwa ni hatari zaidi kwa kuwa kama na mwenyekiti atabaki Murtaza Mangungu, basi Simba hiyo ina uhakika wa kuwa ni Simba ya hatari zaidi kwa hapa Tanzania, lakini hata hapa Afrika, kwa kuwa kwa sasa Simba inaonekana ipo kwenye myumbo kidogo ambao unawatetelesha baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kutokuwa na imani na baadhi ya wachezaji, lakini pia hata na viongozi. Hivyo ni wakati ambao wote natakiwa waamini kwamba sio wanaweza kubadilisha kikosi chote kama kwa wachezaji ambao hawajaweza kufikia yale malengo ambayo klabu ilikuwa imejiwekea. Ikumbuke kwamba Elie Mpanzu yeye aliweza kusajiliwa na klabu ya Simba kwenye dirisha dogo la mwezi Disemba 2024 na kuweza kutumikia klabu hiyo kwa mechi kadhaa, lakini akiwa ameisaidia klabu hiyo kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kushika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Hivyo kwa mjibu wa Alex Ngereza, anaamini kwamba kama Elie Mpanzu ataongezewa wachezaji wachache tu ambao hawazidi watatu, basi na kocha akibakia Fadlu Davids, basi kuna uwezekano wa Simba hiyo kuwa ni noma zaidi kuliko hata tunavyoiona kwa sasa. Aliweza kuzungumza Alex Ngereza kwa maandishi anavyotamani Simba ya msimu ujao iweje.